Mwanzo sijakutambulisha vizuri, Claris miongoni mwa content creators na influencers ambao kwa time hii hapa bana wanafanya vizuri sana. Swali langu la kwanza, mwanzoni kwa sisi ambao tulikuwa tunakufuatilia tulikuwa hatukuoni kwenye content za kupika pika. Ilikuwaje kwaje mpaka tukaingia kwenye masuala mazima ya kupika? Idea ilitokea wapi na kwa nini tumemchagua Mnyakyusa?
Si unajua Wanyakyusa wanapenda kula. Kwa aha. Alafu ni content ambayo unaweza ukaifanya nyumbani with your phone, a stand and a light. Kwa sababu unapika chakula, yani sio kwamba ninavyovipika ni kuonyesha tu watu kwamba ndo napika. Hivyo vyakula mimi ndo nakula regularly, yani ndo chakula nakula. Sio kwamba nakula dagaa alafu naposti nyama. No, nakula nyama.
Kwa kila siku kwa wanapika nyumbani ndio chakula hicho kishamalizwa na kwa Mnyakyusa hali kumbe.
Yes. Anakula sasa ndo nakaa naye au nakaa na nani?
Naenda na ana record au? Ana record videos na nini?
Some parts kama ile "Hi guys", unaelewa, kwa sababu sitojiona nilivyokaa nini, ila kwenye kupika you can set your stand and yeah.
Chakula gani ambacho Mnyakyusa nakipenda sana?
Kila kitu ila wali, yani ni kila kitu ila wali iende na mboga ambayo inasukumizika.
Hamna hiyo.